Naam, karibu tena. Kuna hii hapa story ambayo ipo kwa sasa, inasemekana kwamba Juma Lokole hayupo Wasafi kwa sasa. Ameweza kusimamishwa kazi baada ya Zuchu kuweza kumwashia moto siku za hivi karibuni. Hatimaye mfanyakazi huyu wa Wasafi Media katika kipindi cha Mashamshamu ameweza kusimamishwa kazi. Hebu sikiliza hapa kile ambacho kipo kwa sasa.
Unanielewa? Sekeseke la Zuchu na Diamond limepelekea mpaka mfanyakazi mwenzetu alisimamishwa kazi hapa kwa sababu ni kiherehere.
Kuna mtu kasimamishwa?
Anaitwa Juma Lokole.
Ah, okay. Kwenye ile issue.
Juma Lokole unamuona? Huwezi kumuona kwa sababu mtu akiwa ni unamjua ni mtu wa mahusiano na bosi, pamoja na kwamba hii ni kazi, unatakiwa ufanye kazi yako na kila kitu, lazima kuna baadhi ya element.
Ah, sijagundua.
Yes bwana, hivi ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kuthibitisha hili swala kwamba Juma Lokole hawako naye tena kazini, amesimamishwa kazi na Diamond Platnumz. Kisa ni kutokana na Juma Lokole kuweza kuingia ugomvi na Zuchu katika moja ya mahojiano ambayo yaliweza kufanyika Wasafi Media. Juma Lokole aliweza kumuuliza maswali ambayo Zuchu hayakuweza kumpendezesha kakake na Diamond Platnumz huyo ambaye ni Ricardo Momo. Kuna baadhi ya maswali ambayo Ricardo Momo aliweza kuulizwa na Juma Lokole, maswali hayo ambayo yalikuwa ya kumkebehi Zuchu, na ndio maana Zuchu akawa ameweza kuwasha moto, kuweza kuiwashia moto media Wasafi pamoja na wafanyakazi wake, haswa Juma Lokole kuendelea kumfuatilia Zuchu, kuendelea kumwekea umbea kwelikweli Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa maamuzi yaliyofanyika Zuchu baada ya kuweza kushtaki na kulalamika sana katika mitandao ya kijamii kwamba media imekuwa ikimsema Zuchu mara kwa mara na kushindwa kufanya vitu vingine, kutafuta contact zingine, kila kukicha ni contact za Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Juma Lokole hicho ambacho ndio kimemponza cha yeye kuendelea kumsakama mke wa bosi, na anajua kabisa kwamba Zuchu ana mahusiano ya kimapenzi na mmiliki wa Wasafi Media, lakini Juma Lokole amekuwa kama akijitoa akili leta upinzani na Zuchu, na akijua kwamba Zuchu yuko pale akiwa kama mpenzi wa Diamond Platnumz. Kuna hili swali ambalo Zuchu lilimkera sana Juma Lokole alipomuuliza Domomo Zuchu ataolewa lini, kwa sababu amekaa muda mrefu sana kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, hatuoni lolote liweze kufanyika. Hilo swali Zuchu lilimkera na kuweza kumind sana Juma Lokole na kumwashia moto kuandika ujumbe mzito ambao aliweza kuzungumza humo akidai kwamba Juma Lokole amekuwa akimfuatilia sana maisha yake na kushindwa kufanya kazi zingine, hasa hapo Wasafi Media kutwa kumsema Zuchu katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kitu ambacho Zuchu kimeweza kumchukiza sana. Sasa jambo hili limempelekea Juma Lokole kuweza kusimamishwa kazi Wasafi Media na hatujui lini atarudi baada ya tamko rasmi la mkurugenzi wa Wasafi Media ambaye ni Diamond Platnumz kuweza kumuondoa Juma Lokole kutokana na kuendelea kumwandama Zuchu katika kipindi cha Mashamshamu. Zuchu kukosa amani, kukosa furaha, kisa tu Juma Lokole. Ili kuweka wazi hili swala, ameamua kuweza kumuondoa Juma Lokole kwa muda kwanza Wasafi Media kutokana na yale ambayo aliweza kuyafanya katika kipindi cha Mashamshamu, kuweza kumuuliza maswali ya kijinga ya kumkebei Zuchu kakake huyo na Diamond Platnumz ambaye Ricardo Momo na Zuchu kuweza kumwashia moto Juma Lokole. Yes bwana, hayo ni machache ambayo tumeweza kukujuza kuhusiana na Juma Lokole kuweza kusimamishwa kazi Wasafi Media na msanii Diamond Platnumz, kisa tu ni Zuchu. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali na matukio moto moto yanayojiri kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nasi.